Nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Leta nuru ya mwanga wako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Iwe pia nawe.
Karibuni ndugu wapenzi katika sala yetu ya novena tunapomalizia siku ya leo, siku ya tisa, katika kuzileta sala zetu pamoja kwake Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni safari ya siku tisa tukija kwake Mwenyezi Mungu tukijiandaa ili tupate kupokea uvuvio wa Roho wake Mtakatifu, hasa katika sikukuu ya Pentekoste. Katika siku hii ya mwisho tunapokamilisha, na waalikeni tutafakari juu ya wema katika maisha yetu kama tunda mojawapo la Roho Mtakatifu. Na tunapoangalia tunda hili la wema, tutaangazia zaidi katika maandiko yetu matakatifu, waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10, ambapo Paulo anasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote wema, na hasa jamaa ya waaminio. Paulo anatuhimiza katika waraka huu kwa Galatia kwamba tunapoishi maisha yetu ya kila siku, tuangalie ni jinsi gani matendo yetu yanawafaidi ndugu zetu, matendo yetu yanawaelekeza ndugu zetu wapate kuona sura ya Yesu Kristo katika maisha yetu, kwamba huyu Roho wa Mungu ambaye tunampokea sisi kama Wakristo anatuongozaje katika utendaji wa yale yanayofaa kwa wenzetu. Na pia Paulo anapozungumzia juu ya wema, anatuangazia pia sio wema wa matendo yetu, lakini hata vinywa vyetu vipate kuzungumza maneno yanayoleta faida katika maisha ya wanadamu, maneno ambayo yanaleta mwanga wa kuishi katika maisha ya upendo, maisha ya amani na maisha ya ushirikiano. Na Paulo anatuangazia wema huo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 29, ambapo Paulo anasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Tukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, ulimwengu wote mzima umejawa na maneno yasiyofaa, maneno yenye kuleta mtafaruku, maneno yenye kuleta ugomvi na maneno ambayo ni machafu. Kumbe maneno haya tunapoyaweka katika vinywa vyetu sisi wapendwa wa Mungu, tunafukuza uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunatoa wema wake Mwenyezi Mungu uliomo ndani yetu kwa maneno yetu, tunakuwa kwamba tunaishi kama sanamu ambazo hazina faida yoyote katika Ukristo wetu. Hivyo basi, ndugu wapenzi, tunapotamatisha novena hii ya Roho Mtakatifu, tupate kuangalia njia zake Mwenyezi Mungu. Na tunapoangalia njia zake Mwenyezi Mungu, tuangalie tunda hili la Roho Mtakatifu la kutenda mema. Tuwe watu wenye kutenda mema yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na midomo yetu, vinywa vyetu vipate kusimulia wema wa Bwana katika maisha yetu. Wema huu uonekane katika familia zetu, wema huu uonekane katika jumuiya zetu, na wema huu ujenge kanisa zima lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Tuombe. Tuiname kwa unyenyekevu, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, tuabudu Utatu Mtakatifu na utukufu, Leo kwa Roho Mtakatifu mtetezi wetu. Ewe Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako Kristo alifufuka kutoka kwa wafu ili atukomboe sote. Kwa neema zako miujiza inatendwa kwa jina la Yesu. Kwa upendo wako tumekingwa na maovu. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu, kwa moyo wa muombaji, zawadi yako ya wema kati yetu kwetu. Tunatumaini kuwa kama watakatifu wako mbinguni, Roho Mtakatifu, tufanye upya kwa nguvu zako na wema wako, ili tuweze kuleta habari njema kwa ulimwengu. Roho Mtakatifu, tunaomba neema katika maisha yetu, na hasa tunapokualika, tujalie matunda ya hisani katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Utupe amani mahali ambapo kuna ugomvi. Tunaomba fadhila katika jumuiya zetu. Utupe upole mahali ambapo kuna mafarakano. Roho Mtakatifu atujalie furaha tunayohitaji katika maisha yetu ya kila siku. Tupe uvumilivu, uaminifu, kiasi na wema katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu.
Uijaze mioyo ya waumini wako, washa moto wa mapendo yako, peleka Roho wako na vitaumbwa upya, na uso wa nchi utabadilika. Ee Mungu, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu ulifundisha nyoyo za waumini wako, tujalie kwa huyo Roho Mtakatifu tuwe kweli na busara, na daima tufurahie faraja zake. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Fariji yako shusha mapaji, Roho Mungu njoo, Roho wangu fariji yako shusha mapaji.
Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana unganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana,
Utuhurumie. Utuokoe. Ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
Utusikie. Njoo ndani ya mioyo yetu.
ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
miozi ya mwanga kutoka mbinguni,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
chanzo cha maji ya uzima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
moto utumikao daima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
muungano mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa kweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho aongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu.
Utuhurumie. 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 Utuhurumie.
Roho Mtakatifu,
Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo moyo wa kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu.
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia.
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu. Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, wawashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu.
Njoo Roho Mtakatifu.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu, shusha mapaji, iwe imara. Roho Mtakatifu, shusha mapaji, iwe imara. Karibu, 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 leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Roho mwenye hekima, Roho wa shauri na nguvu. Roho Mtakatifu, shusha mapaji,